Wanafunzi 98 wanaofadhiliwa masomo yao na wakfu wa benki ya Equity watajiunga na vyuo vikuu 52 katika mataifa 18 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.4. Wanafunzi hao kutoka Kenya, Uganda, Rwanda na DRC, ikiwa ni pamoja na wakimbizi kutoka kambi ya Kakuma, ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa kwenye mpango wa wafanyakazi wanagenzi ambao walipata ushauri kuhusu elimu na uongozi na jinsi ya kutuma maombi ya elimu kwenye vyuo vikuu.
Hafla ya kuwapa mkono wa heri wanafunzi wanaofadhiliwa masomo yao na wakfu wa Equity ilijaa nyuso za matumaini kwa watakaosafiri kuendeleza masomo yao katika vyuo vikuu vya ughaibuni. Wanafunzi 98 wakipata nafasi katika vyuo hivyo 52 vilivyo katika mataifa 18. Jok Magokuch ni mmoja wa wanafunzi hao. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi wanane kati ya 58 waliohojiwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma.
So I wanted to join a local secondary school in the camp called Kakuma Refugee Secondary School and then start a boda boda business as a side hustle. I don't know why, but for some reasons that plan B sounded so exciting. So I started teaching myself how to ride a motorbike within that period before we went to high school.
Lakini ndoto hizo zilibadilika alipofahamishwa na rafiki kuhusu ufadhili wa masomo kupitia benki ya Equity. Alifaulu na kujiunga na shule ya upili ya Meru.
I finished high school with an A plane, so you can guess where I ended. Thank you. And then, yeah, I had the opportunity to transit to Equity Leaders Program, another amazing opportunity to grow.
Magokuch atajiunga na chuo kikuu cha Toronto nchini Canada.
James Mwangi told us in 2021, there is a way, there is always a way. Please dream, dream big dreams. There's no problem with dreaming and do your best to achieve them.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, mwenyekiti wa Equity Group Daktari James Mwangi amewasifia wanafunzi hao kwa ukakamavu wao katika masomo. Wanafunzi 857 wamefuzu kutoka vyuo vikuu tangu mpango huo kuanza.
So the Equity Leadership Program tries to tap on the most gifted in our African society, bring them together and challenge them to grow to be the leadership that will be able to transform the African continent.
Wanafunzi hao 98 wanajumuisha 73 kutoka Kenya, 19 kutoka Rwanda, watano kutoka DRC na mmoja kutoka Uganda. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.